Kwa jina naitwa Hafsa Abdi Othman, ni afisa ushauri nasaha katika hospitali ya Micheweni. Jana nimepata habari au taarifa kama kuna mtoto kanywa sumu. Nikaenda mchana vile kumwangalia, nilipomwangalia nikamwona hali yake bado si mzuri sana, kwa kuzungumza naye bado mapema. Asubuhi wakati nimeingia pale, nikaenda pale kumwangalia, nilipomwangalia hali yake afadhali kidogo, kwa hiyo nikamwita kwa ajili ya mazungumzo. Yule mtoto kwanza sasa hivi hasomi, alikatisha skuli wakati yuko darasa la 7. Kakatisha skuli kwa sababu gani? Kutokana na mazingira na age alionayo sasa miaka 16 ni age ya adolescent. Kwa hiyo ile age alionayo sasa hivi kama mtoto hukuweza kumuhandle vizuri, pale ndo unamkosa. Ushafahamu? Kwa hiyo kutokana na umri wake na mazingira pengine anayoishi nayo kwa wazazi, akaamua kukatisha skuli. Kwa hiyo alipoamua kukatisha skuli, mie pale nikaanza kumhoji kuhusiana na maisha yake. Kanithibitishia kweli alikuwa na mahusiano na mtu. Unafahamu? Ana mahusiano na mtu, na ndio zikaja hizo fununu za kuwa yeye ni mjamzito kutokana na yale mazingira ambayo kwa anaonekana nayo. Unafahamu? Lakini ujauzito kweli kama na madaktari walivyothibitisha si mjamzito kwa sasa. Yuko vizuri, si mjamzito. Kwa hiyo kilichomfanya yeye anywe sumu yule mtoto ni kuwa kakosa amani kwenye jamii yetu, kwa sababu yani zile taarifa kuwa ni mjamzito, ni mjamzito, kile anapokwenda ni mjamzito. Na halafu sasa akakamatwa na simu. Kakamatwa na simu na wazazi wake. Simu ilikuwa vipi? Kakamatwa na simu kwa sababu kwa taarifa alionipa, alienda kwa rafiki yake, akaenda kukaa Kiuyu Minungwini. Alipoenda kukaa Kiuyu Minungwini akasahau nguo zake. Sasa aliazima ile simu kwa ajili ya kufanya nini? Kupiga kule Kiuyu Minungwini ili arejeshe nguo zake. Lakini baada ya tu kuichukua ile simu akapiga kule. Alipopiga, bahati nzuri baba mzazi akaiona simu. Alivyoiona baba mzazi simu ambayo kweli ilikuwa ni juzi Jumatatu, alivyoiona simu ile akaichukua. Alivyoichukua, baada ya kuichukua na maneno ile na kupigwa pigwa mle ndani, kwa hiyo akaona moja kwa moja mie nifanye nini? Nichukue uamuzi wa kufanya nini? Wa kunywa sumu. Kiufupi, kwanza tunatakiwa sisi kama wanasaikolojia tujitoe muhanga, tuende kwenye maredio, au pia wazazi pia tuwashauri wawe wanasikiliza redio, kwa sababu kuna baadhi ya wanasaikolojia wanazungumza kwenye redio, lakini vile kwa sisi wenyewe hatuna muda kusikiliza, ndio kidogo inapelekea watoto wanafanyia mambo kama hayo. Lakini pia wazazi tunatakiwa tuwe karibu na watoto katika age zote, kwa sababu saizi kuna matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza kwa watoto, kwa watoto wakati wapo wadogo, kwa hizo age za adolescent na pia watu wazima. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe karibu nao ili tufahamu kitu gani kinaendelea.